Barack, you remind us of miracles za kale kale, dunia nzima yatazama America. Obama, you inspire me kujua yes we can. Dunia nzima yatazama America. Mungu bariki
Yeah.
Ladies and gentlemen, introducing
St. Petersburg, Florida.
St. Petersburg, Florida. You heard it right here. In honor. See what you missed?
Leo ndo tunaona President Obama, tuko na Watanzania hapa.
Ndio, tunasherehekea kila kitu.
Hem, tuelezee kidogo Maalim Seif.
Nimetoka saa 11 asubuhi ya mwanangu.
Unapiga na baridi?
Yeah.
Ah, okay. Kwa hiyo unaonaje Obama mwenyewe alivyo uapisho wa Obama kwa mara ya pili tena, unahisi vipi?
Historia ndio maana mbili saa 11 historia ndio maana mapema.
Ah. Ah.
Hata saa 11 mimi nimetoka viwanja, sijalala, sijabadilisha nguo, nimekuja zangu hapa.
Ah, okay. Na nini ambacho umefaidika nacho kwa kweli hapa tangu umekuja Washington DC kuangalia inauguration hii ya 2013 hapa Washington DC?
This is everyone's dream. It's everybody's dream. So I'm the one that making the history. I'm happy.
Asante. Tunaye bwana Dennis hapa kutoka all the way 13 Street, na unaweza kutuelezea kidogo zaidi kuhusu Washington DC?
Washington DC.
Tuambie.
Yeah, we are very happy to be here for this inauguration of our brother Obama.
Yeah. Aha. Aha.
In fact, we meet a lot of people from different states, and it shows that we love each other.
Mhm.
Although the Republican make some challenge for the Obama, but we are together, in fact, in celebration this.
Mhm. Yeah. Na unaweza kutuambia muda gani wewe umekuja Dennis, na umati kama huu unavyouona watu kibao yani?
Nimefika hapa kwenye mida kama ya saa 4 asubuhi hivi, na umati kama unavyoona, na wengine ndio wameshaondoka, lakini ilikuwa kupitiki, security tight, na watu wengi sana wanaonyesha upendo kwa Obama na wanasherehekea kama inavyotakiwa.
Mhm. Je, kwa mujibu wa unavyoona taratibu zinavyokwenda za siasa, zinavyokwenda kama 2000 iliyopita, msimu wa kwanza uliopita, kuanzia 2008 mpaka 2013, wewe unaonaje kwa mwendeleo mzima wa Obama?
Obama amejitahidi sana kuweka sawa mambo mengi, na hasa katika kujaribu kuleta maendeleo katika nchi hii na kuhalalisha mambo mengi ambayo yalikuwa yanatatiza katika serikali ya mwanzo, lakini kutokana na upinzani wa kumlet down Obama, wanajaribu kumpa kama zile sifa ambazo sio zake, lakini ana msimamo mzuri ambao anastahimili na anaonyesha ule uongozi bora hasa katika kuitetea hii nchi na kuinyanyua.
Ndio. Mhm. Okay, na msimamo gani ambao ulikufurahisha tangu msimu wa kwanza mpaka umefika huku kwenda msimu wa pili?
Kusema kweli ni msimamo ambao Wa kujaribu kuwapatia kazi wale wote waliokosa kazi na kuweka sawa mambo mengi hasa katika mambo ya uhamiaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuna furaha sana kuwa naye kiongozi Obama katika awamu ya pili hii ya ushindi.
Ah, okay. Kwa hiyo nataka kuambia nini wale ambao hawajahudhuria katika hafla hii?
Wanakosa mengi na inabidi waonyeshe uzalendo wakati wako katika nchi hii.
Ndio.
Natakiwa waje hapa Washington, ndio mji mkuu wa state zote.
Unaweza kuwaelezea kwamba umetoka Tanzania sehemu gani na umetoka wapi, na kama unataka kutuma salamu kwa
Kisiwani Zanzibar.
sehemu gani Zanzibar?
Kisiwani Zanzibar, mkazi wa Magogoni Amani kule
Huko ndani ya Washington DC, kwani Inauguration ya Obama 2013 na tukiunganisha na Martin Luther King Day, today is 21 January 21, equal right.
ndani ya Washington DC. Inauguration Obama, yes. We are celebrate equal right for all people, white and black and brown, everybody is equal.
Asante sana bwana. Na je, salamu hizi pongezi ziende kwa nani haswa?
Salamu hizi ziende kwa wakazi wote wa Swahili Villa na wapenzi wote Swahili Villa.
Wa swahilivilla.blogspot.
Yeah, blog Dr.
Asanteni sana bwana huyo na Dennis, tunazidi kuendelea, tuko Washington DC katika inauguration ya msimu wa pili wa Barack Obama, na tunaona watu wa kama hivyo walivyo kibao, yani wamehudhuria hapa.
Peace.
Kwa kweli watu ni wengi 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 sana.
Mungu